Baada ya kumaliza msingi wa tisa, sasa tunaingia katika msingi wa 10, alqaidatu alashira, msingi wa 10, maarifatu nafs, kuitambua nafsi. Na huu ni msingi wa mwisho wa kitabu chetu hichi ambacho tunachodarasishana katika darasa hii inayosema kwamba ashru qawaid fi tazkiyati nafs, ambacho amekiandaa Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin al-Badri, ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi. Anasema shekhe, maarifatu nafs, kuitambua nafsi. Wa mimma yatahattamu fi babi tazkiyati nafs, na katika yale ambayo yalikuwa ni wajibu katika mlango wa kuitakasa nafsi, maarifatu haqiqatu hadhihi nafs, ni kutambua uhakika wa hii nafsi, wa maarifatu sifatiha, na kutambua sifa zake hiyo nafsi, liyashula al-i'tina'u biha, ili iwe ni sababu ya kuepesika kuishughulikia hiyo nafsi na kuichunga hiyo nafsi, wa riayatuha, na kuichunga kwake hiyo nafsi, wa mudawatuha min al-afati allati tatra'u 'alayha, na kuitibu hiyo nafsi kutokana na maafa ambayo maafa hayo tatra'u 'alayha, ambayo maafa hayo huwa yanazuka juu yake. Waqad wasafa Allah subhanahu wa ta'ala an-nafsa, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameielezea nafsi fi kitabihi al-karim, katika kitabu chake ambacho kilichokuwa kitukufu, bi thalathi sifatin mashhuratin ma'lumatin, kwa sifa zilizokuwa tatu, tena sifa hizo zilizokuwa mashhuratin, zilizokuwa mashuhur, ma'lumatin, tena zilizokuwa zenye kujulikana. Wa hadhihi sifat, na sifa hizi, raji'atun ila ahwali nufus, ni zenye kurejea katika hali za nafsi. Wa hiya, nazo nafsi hizo ambazo Allah alizokuwa amezisifu akazieleza katika kitabu chake kitukufu, akasema an-nafsul mutma'inna, nafsi ya kwanza ni nafsi ambayo ilikuwa mutma'inna, nafsi yenye kutulizana. Wa hiya allati, nayo ndiyo nafsi ambayo itma'annat bil iman, ni yenye kutulizana nafsi hiyo kwa iman. Wa dhakara Allah ta'ala, na nafsi hiyo ikawa ni yenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana anasema wa hiya allati, nayo ndio nafsi ambayo itma'annat bil iman, ni nafsi ambayo ilikuwa imetulizana kwa iman. Na hiyo si somo dhakara, bali iwe wa dhikrullahi, na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana nafsi hiyo inatulizana vile vile kwa jambo la kumtaja Allah, wa ibadatihi, na zile ibada ambazo nafsi hiyo inafanya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala huwa inatulizana, wa husni al-iqbali, na uzuri wa kujielekeza kwa Allah, kama qala ta'ala, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, alladhina amanu, wale ambao walikuwa wameamini, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na hutulizana nyoyo zao bidhikrillahi, kwa jambo la kumtaja Allah. Wale ambao walioamini, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na hutulizana nyoyo zao kwa jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub, ala tambueni, jueni, fahamuni, bidhikrillahi, kwa dhikri ya kumtaja Allah, tatma'innu alqulub, ndiyo nyoyo huwa zinatulizana. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna, ewe nafsi ambayo ulitulizana, irji'i ila rabbiki, rejea kwa Mola wako, radiyatan mardhiya, hali ya kuwa umeridhia na umeridhiwa. Kwa maana Hali ya kuwa upo katika hali ya kuridhia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa na umeridhiwa wewe na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Fadkhuli fi ibadi, basi ingia katika waja wangu, wadkhuli jannati, na ingia katika pepo yangu. Hiyo ni nafsi ambayo inajulikana kwa jina al-mutmainna, nafsi ambayo yuko imetulizana, inajielekeza kwa Allah kwa kiwango ambacho kilichokuwa kikubwa kabisa. Nafsi ya pili, an-nafsu lawama, nafsi ambayo yenye kujilaumu na kila wakati inakuwa inatoa lawama. Wa hiya allati, nayo ni nafsi ambayo talumu sahibaha, huwa inamlaumu yule bwana wake, ala fi'lihi al-khata, juu ya kufanya kwake yale makosa. Kwa maana ala fi'lihi al-khata, juu ya kufanya kwake yale makosa, wa taksirihi fil wajib, na kule kufupilizika kwake katika mambo ya wajibu, au tafritihi, au katika kufupilizika kwake katika kufanya kwake mapungufu, fi taa, katika utiifu. Kama qala taala, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema fi suratul Qiyama, katika suratul Qiyama alivyosema fi suratul Qiyama, katika suratul Qiyama, wala uqsimu bin nafsi lawama, na wallahi naapa na nafsi ambayo ilikuwa inajilaumu, nafsi ambayo ilikuwa lawama, yenye kujilaumu, ambayo hiyo inafanya mema lakini ikifanya maovu mara kwa mara kufanya maovu, basi huwa ina sifa kujilaumu. An-nafsu al-ammaratu bisu, nafsi ya tatu ni nafsi ambayo amaratun bisu, nafsi yenye kuamrisha uovu. Wa hiya allati, nayo ni nafsi ambayo tahuthu sahibaha, huimiza nafsi hiyo, kumuhimiza yule mtu wake, ala alfi'li almuharramat, juu ya kufanya yale ambayo kwa maovu, mambo ya haramu, wartikabi alathami, na vile vile kuyapanda na kuyavamia na kuyafanya yale madhambi, watakuduhu ila mawatini almunkarati, na nafsi hiyo huwa inamuongoza yule mtu wake kwenda katika zile sehemu za munkarati, sehemu ambazo zilikuwa ovu, sehemu ambazo zinafanya maovu, wa mawadhi'i radhila, na vile vile kumpeleka katika sehemu ambazo zilikuwa mbaya sana, watadfa'uhu, na vile vile kumsukuma mtu huyo na kumuingiza mtu huyo ila fi'li alqabaih, katika jambo la kutekeleza yale mambo ambayo yalikuwa mabaya. Hiyo ni nafsi ambayo amaratun bisu, nafsi yenye kuamrisha uovu, ambayo nafsi hiyo kawaida yake kwamba huwa inamsukuma mtu wake na inamuingiza mtu wake fil qabaihi, katika kutekeleza yale ambayo yalikuwa mabaya, waradhaili, na mambo ambayo yalikuwa mabaya, kama jaa fi surati Yusuf, kama ambavyo ilivyokuja katika surati Yusuf alayhi salatu wassalam. Imekuja aya inasema, wama ubarri'u nafsi, na mimi siitakasi nafsi yangu, inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi ni yenye kuamrisha uovu, illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile ambayo aliyorehemu Mola wangu. Kwa hiyo hii ni aina ya tatu katika zile nafsi. Nafsi ya kwanza nafsu almutmainna, ya pili an-nafsu lawama, ya tatu an-nafsu ammaratun bisu. Kwa shekhe anasema fahadhihi al-awsafu athalatha, basi hizi sifa tatu linnafsi, kwa ajili ya nafsi, hiya fil haqiqati, hizo kiuhakika, ahwalun mutaalliqatu bin nafsi, ni hali ambazo zinafungamana na nafsi, kwa sababu nafsi ndio hiyo hiyo, lakini kuna hali ambazo zinazotokezea na hali ambazo nafsi iliyokuwa imeshikamana nazo, ndiyo nafsi hiyo inabadilika, inaitwa sifa kadha, ndiyo nafsi hiyo inaondoka katika sifa kadha, inaelekea katika sifa kadha. Kwa hiyo kwa zile hali ambazo yule mtu ambaye mwenye nafsi akawa yuko nazo, ndiyo itapelekea nafsi yake itwe an-nafsul mutmainna, na kwa zile hali ambazo yule mtu wake mwenye nafsi hiyo yuko nazo, ndiyo nafsi yake itapelekea itwe nafsul lawama, na kwa zile hali ambazo alikuwa yuko nazo yule mwenye nafsi, ndiyo nafsi yake itaitwa kwamba nafsu amaratun bisu. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, fa inna hadhihi alahwal, kwa hakika hali hizi, Tataqallabu, huwa zinageuka geuka, watataghayaru, na huwa zinabadilika, bihasabi alwaridati, kwa kutegemea yale ambayo yanayokuja, allati, ambayo taridu ala nafsi, ambayo yanakuja katika nafsi. Kwa hiyo yale mambo ambayo yanakuja katika nafsi ndiyo nafsi huwa zinabadilika. Faqad tajtamiu hadhihi sifati inda al-insan, huenda zikakusanyika sifa hizi mbele ya mwanadamu, fi yaumin wahid, katika siku moja, bihasbi hali nafsi, kwa kutegemea ile hali ya nafsi. Manake siku moja inawezekana nafsi hiyo ikawa katika hali ya nafsul mutmainna, mara ikabadilika nafsi hiyo siku hiyo hiyo moja ikawa nafsul lawama, mara ikabadilika nafsi hiyo hiyo siku hiyo hiyo ikawa nafsu amaratun bisu. Ndani ya siku moja inawezekana sifa zote tatu zikakusanyika. Waqad daraba ahlu alilmi lihadhihi nafs amthilatan tubayinu halaha ma'a al-insan, na kwa hakika maulamaa wamepiga mifano kuhusiana na hizi nafsi, kwa maana mpiga mifano ahlul ilm, mpiga mifano lihadhi nafsi, kwa ajili ya nafsi hii, amthilatan, mpiga mifano tubayinu halaha, ambayo mifano hiyo inabainisha hali yake hiyo nafsi, maal insani, pamoja na mwanadamu, liyashula tasawuruha, ili wepesike kule kupiga taswiri kwake, yani kufanya imagination na kufanya taswiri katika akili ya mwanadamu, na hususu ala almuslim, juu ya muislamu. Fayajtahida baada dhalika, ili ni sababu ya yeye kujitahidi baada ya hapo, fi islahiha, katika kuitengeneza kwake nafsi hiyo, wa tazkiyatiha, na katika kuitakasa nafsi hiyo. Anasema wa aktasiru huna ala mithalaini lilimamaini aljalilaini, anasema na hapa mimi nafupilizika juu ya mifano miwili ya maimamu wawili, tena maimamu hao ambao walikuwa watukufu. Anasema almithalu alawwal, mfano wa mwanzo, darabahu alimamu al-Ajurri, ameupiga mfano huo alimamu al-Ajurri fi kitabi Adabu Nufus, katika kitabu chake kinachozungumzia adabu za nini, za nafsi. Faqala, akasema, wa ana umathilu laka mithalan, na mimi nakupigia wewe mfano, la yakhfa alayka amruha insha Allahu taala biidhnillahi tabaraka wa taala, yani kwa mfano huo hapatofichikana kwako wewe, yani kujua yani ule mfano wake. Lakini sasa huo mfano ni mrefu sana, huo mfano ni mrefu, hatuwezi tukaumaliza moja kwa moja. Kwa hiyo inabidi kwamba tuje ondokee hapo hapo almithalu alawwal, mfano wa mwanzo ndipo ambapo utakapokuja kuondokea hapo, na tukija biidhnillahi tunatarajia kwamba ukimaliza kitabu hichi biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kwamba tufahamu kwamba hichi kitabu shekhe amekiandika special kwa ajili ya mtu kuzitakasa nafsi zake, kuitakasa nafsi yake, na mtu akisoma kitabu hichi na akakielewa vizuri na akafikia katika kukizingatia katika level ambayo ilikuwa ni nzuri, basi inamfanya yani yeye nafsi yake ahakikishe kwamba siku zote anailea katika pahala ambapo alipokuwa pazuri, na anaitoa katika hali ambayo ilikuwa mbaya na anaipeleka katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri.